Kwa hiyo kuna kaguzi ambazo kubwa ambazo tulifanya katika mwaka uliopita ni kuanzia Juni, Septemba, Oktoba na Novemba, ambapo tuliweza kukagua maeneo hayo ya hospitali, vituo vya afya, zahanati, maduka ya dawa na maabara. Tujue kwamba tunasimamia mikoa minne, kwa hiyo inawezekana inaonekana kama ndogo, lakini tunafanya hivyo. Tukishapita kuna wakaguzi wale wa halmashauri, wao ndio wanapaswa kuendelea na zile follow up zinazoonekana, yale mapungufu ambayo yanaonekana baada ya ukaguzi. Kwa hiyo nilipenda pia kushare baadhi ya mapungufu ambayo tumekuwa tukikutana nayo, ambayo pia ingesaidia tu kutupa picha kidogo ya hali ilivyo katika hili eneo la dawa. Katika vituo vya afya na zahanati tuna issue ya dawa ambazo zime expire, ambayo ni percentage kubwa kidogo ambazo tumekuta zikiendelea pia kutumika asilimia 80, lakini na pia na uhifadhi mbaya wa chanjo na dawa. Katika maduka ya dawa ambayo yalikaguliwa, kuna maduka asilimia 61 ya maduka ambayo yalikaguliwa yalikutwa na dawa ambazo haziruhusiwi. Hapa nazungumzia sasa maduka yale ya dawa za tunaita DLDM, duka la dawa muhimu, duka la dawa muhimu, sio pharmacy. Kuna tofauti kati ya pharmacy na duka la dawa muhimu. Kwa hiyo pharmacy yenyewe inaweza ikauza dawa za aina zote, lakini duka la dawa muhimu lina makundi ya dawa ambayo hayaruhusiwi kuuzwa kule, kutokana pia hata na wataalamu ambao wako katika maduka ya dawa muhimu au DLDM huwa ni wataalamu ambao ni wa ngazi ya chini kidogo, yaani mafunzo yao ni yale ya basic. Kwa hiyo ili kosa pia tumelikuta sana katika maduka ya dawa muhimu. Asilimia 46, 49 ya maduka yaliyokaguliwa yalikutwa na dawa ambazo hazijasajiliwa. Tumesema mojawapo kazi yetu tunayofanya ni kusajili dawa ili kutambua ubora, usalama na usalama wake. Sasa haya maduka yamekutwa na dawa ambazo ubora wake hatujaupitia bado. Asilimia 19 yalikutwa na dawa ambazo zimeisha muda wa matumizi zikiwa bado katika mashelfu na zinaendelea kuuzwa. Asilimia 12 yalikuwa hajahuisha vibali, lakini pia asilimia 8 yalikuwa na wataalamu ambao hawana sifa. Hiyo ni kwa upande wa maduka ya dawa. Tumekagua pia na maabara, kwa sababu katika maabara pia kuna vifaa tiba na vitendanishi ambavyo vinatumika pale. Maabara nako pia tumekuta pia kuna uhifadhi mbaya wa vifaa tiba na vitendanishi. Najua uhifadhi ukiwa mbaya unaweza kuathiri ufanisi wa vile vifaa, yani vifaa tiba pamoja hata na vitendanishi. Hivi nikisema vitenganishi sijui kama wote tunaelewana. Vitendanishi, vifaa tiba nafikiri tunaelewa eh? Vifaa tiba ni vizuri pia tuelewane katika hilo. Kwa hiyo kosa lingine ambalo tumelikuta katika maabara ni matumizi yasiyo sahihi ya vifaa tiba. Kwa hiyo hizi ni percentage ya yale makosa ambayo tumekuwa tukiyakuta.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri.
Ajiri na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.